Scope hapa nataka nizungumze kuhusu kile ambacho aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji kujiengua na kuteua watendaji wapya. Tuanze kwanza kiutaalam kabisa, imekaaje, na pengine wewe ni mtu wa soka, tuambie ni kina nani hasa ambao wamechukua nafasi yake na unaona wapi vile na itakuwa na maana gani kwa Simba vile?
Kwanza alichokifanya rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba au mfadhili Mohamed Dewji ni jambo bora au la busara zaidi, kwa sababu kuachia ngazi na kukasimisha madaraka kwa watu wengine inasaidia pia kiutendaji, Simba inakuwa vizuri. Amemchagua Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club, lakini pia Barbara Gonzalez amerudi kama mjumbe, lakini pia wapo wajumbe kadhaa kina Rashid Shangazi na wengine wengi. Alichokifanya Mohamed Dewji nadhani alipaswa kukifanya miaka kadhaa nyuma, wakati Simba pengine anapitia ule msukosuko wa kukosa makombe na mataji. Kwa nini? Utendaji wa Mohamed Dewji alikuwa ni moja ya kiongozi mkubwa ndani ya Simba, lakini alikuwa hayuko nchini Tanzania. Kwa hiyo alikuwa hapatikani hapa Tanzania mara kwa mara. Tunafahamu yule ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo anakuwa busy na majukumu mengine. Kwa hiyo pengine wanapokuwa wakimuhitaji kwenye masuala ya klabu, wanaweza wakawa hawampati kwa wakati sahihi wanaomuhitaji, mpaka kuja kumpata ule wakati ambao wanataka kusolve ile jambo, pengine inakuwa imeshawasumbua zaidi. Kwa hiyo alichokifanya kumsogeza Crescentius Magori kwenye kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club, cha kwanza itawasaidia Simba kwenye baadhi ya maamuzi kuyafanya mapema zaidi, lakini pia kiutendaji tunafahamu Magori yupo nchini Tanzania, kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi ya kufahamu klabu inaendaje, timu inaendaje kwa ukaribu zaidi, sio kwa kusimuliwa na mtu mwingine, ni yeye mwenyewe pia kuona na kufika site kufahamu hali ya timu na kikosi kwa ujumla.
Barbara kwenye klabu ya Simba una maana gani hasa?
Kwanza Barbara ni mmoja wa watendaji ambao walifanya vizuri sana wakati akihudumu ndani ya Simba Sport Club kabla ya kujiuzuru na kuchukua mapumziko mafupi. Ni kiongozi ambaye ana experience kubwa, amewahi kuhudumu pia CAF kwenye sehemu tofauti tofauti, lakini pia analifahamu soka la Tanzania vizuri na soka la Afrika kwa ujumla anafahamu vizuri. Kuwepo kwake kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba kama mjumbe, kwanza inaongeza experience, anaifahamu vizuri klabu inahitaji nini ili ifanikiwe, tufanye nini. Kwa hiyo urejeo wake nadhani moja kwa moja Simba wanakwenda kufaidia kwenye eneo la uzoefu kwenye eneo hilo, watafanya vizuri zaidi kwenye eneo la kiuzoefu, lakini pia hata kwenye masuala mazima ya usajili. Na kufahamu kipindi Barbara Gonzalez anaongoza Simba, Simba ilikuwa ni moja ya klabu ambazo zinafanya usajili bora zaidi Afrika, lakini pia hapa Tanzania kila mchezaji alikuwa akitamani kwenda kucheza ndani ya Simba Sport Club. Haikuwa kwa bahati mbaya, lakini pia ilikuwa ni kwa sababu ya uongozi mzuri, lakini pia na mafanikio ambayo Simba walikuwa wameyapata. Hivyo kuyakosa mafanikio kwa misimu minne pengine kwa namna moja ama nyingine iliwafanya Simba kukosa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiwahitaji. Wengine walikuwa wakienda Young Africans, tunasikia kina Pacome, kina Max waliwahi kuhusishwa na Simba, lakini mwisho wa siku akaibukia Yanga. Kwa hiyo haikuwa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kutokana labda na kukosa mafanikio. Unajua hakuna mtu ambaye hapendi kwenda sehemu ambayo imefanikiwa kwa muda mfupi, anaona kabisa njia yake ya mafanikio ipo karibu zaidi. Kwa hiyo urejeo wa Barbara itasaidia kwanza kurudisha heshima ya Simba kwenye eneo la usajili, kwa sababu naamini atatumia experience yake, uzoefu wake kwenye kwenda kuboresha kwanza Simba iweze kuchukua mataji ndani ya kiwanja, lakini pia hata kwenye masuala mazima ya usajili Simba inaweza kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ni moja ya watu ambao wana negotiate vizuri au waongeaji wazuri. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa Simba kufikia malengo yake nadhani msimu wa 25 26.
Katika hilo hilo Barbara alikuwa Simba na alikuwa na cheo kikubwa, sasa hivi anarudi kama mjumbe. Huoni kama anarudi kama mtendaji wa chini sana, tofauti na mwanzo alivyokuwa hivyo sasa hatakuwa na nafasi kubwa ya maana ya utendaji ndani ya klabu?
Unajua watu wengi wanadhani labda vile vyeo sijui mjumbe nani nani, kila mmoja ana mchango wake, lakini ili tufanikiwe sehemu yoyote ili tunafanya kazi kama timu. Yaani sio kwamba mtendaji anaamua anachokitaka yeye au mwenyekiti wa bodi anaamua anachokitaka yeye au mwenyekiti wa klabu anaamua anachokitaka yeye. Anachoamua yeye ni lazima kwanza au amepata mawazo kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wote wa Barbara kurejea Simba akiwa kama mjumbe. Nadhani atatoa tu mchango wake ule ule kwenye ubora ule ule, kwa sababu kuna vikao vya bodi za wakurugenzi upande wa mwekezaji, lakini pia upande wa wanachama. Kwenye vile vikao nadhani maamuzi mengi makubwa ya klabu na ya muhimu na ya msingi ndio yanafanyika pale kwa kuchangia mawazo ya pande zote mbili. Kwa hiyo sioni kama ni vibaya Barbara kurejea kama mbunge. Nadhani atatoa mchango wake ule ule tu.
Okay, sawa. Pengine hasa Mo Dewji kuondoka sasa, unazungumza kwamba atatoa nafasi zaidi kwa maana watendaji wote ambao watakuwa available kwa masaa yote ndani ya Simba. Crescentius Magori tunamfahamu vizuri namna gani ambavyo amehudumu Simba kwa miaka mingi. Nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi unaionaje hasa?
Nadhani kwanza Magori ni Simba.
Yaani ni yule Simba lialia. Unajua kuna wengine wasikia bana huyu amepandikizwa, yaani yule ni Simba lialia. Kama unakumbuka sakata la mchezo wa fainali hapa ya kombe la shirikisho ambapo Simba walihamishwa kutoka Benjamin Mkapa wakapelekwa uwanja wa New Amaan. Nadhani umeona alivyokuwa akipambana kuhakikisha kwamba Simba iweze kurejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni uwanja ambao imekuwa ikiutumia vizuri sana. Kwa hiyo ni moja ya kiongozi cha kwanza na uchungu na klabu, lakini cha pili atatamani kuweka heshima na rekodi mpya au historia mpya kwenye klabu ya Simba kwa kuhakikisha kwamba anaweka mipango thabiti, kuweka njia sahihi Simba iweze kurejea kwenye ufalme wake. Unajua Simba miaka 4 hii amekuwa kibogoyo, akwenda kwa mtani anachukua mara 5, mataji ya ndani hachukui hata moja. Kwenye miaka 4 amechukua taji moja tu la ndani ambao ni ngao ya jamii, lakini mengine yote ameishia kwa mtani wake. Kwa hiyo urejeo wa magoli ndani ya Simba, cha kwanza ataka kuweka legacy, heshima, utawala mpya. Kwa hiyo atafanya juu chini kuhakikisha kwamba Simba inarejea kwenye ubora wake ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay, sawa. Simba sasa tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi na nini na Simba Day. Kabla unaonaje hasa mwaka huu hasa kwenye jambo haya? Yanga amekuja na msemo wao tunapiga kichwani. Simba bado hajatoa kauli yao mbiu kwenye hili hasa unaonaje hasa?
Matamasha ni nadhani ni moja ya marketing nzuri kwa vilabu. Cha kwanza watauza tiketi, watauza jezi, lakini pia watauza brand za wachezaji wao siku hiyo, kwa sababu mazoezi kwa bidii zaidi ili uweze kucope na ile morali au ile kasi ya ile klabu kuhakikisha kwamba unaifanyia vizuri. Kwa hiyo nadhani matokeo yamekuwa ni mazuri sana. Kuna haja ya kuvipongeza vitengo vya kidijitali na maudhui ya Simba Sport Club, lakini pia kwa upande wa Young Africans wamekuwa na ubunifu mzuri, fans engagement zinatokea pale kwenye hizo wiki ya mwananchi na Simba Day zinasaidia kwenye masuala mazima ya fans engagement. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana kwenye masuala hayo mawili. Lakini pia kuelekea msimu ujao nadhani utakuwa ni moja ya msimu bora zaidi kwenye NBC Premier League kwa sababu Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi ameboresha kikosi chake, amebakisha wale walio bora, lakini pia ameongeza bora nyingine. Kwa hiyo kaongeza quality. Lakini pia kwa Simba Sport Club yeye ameweka sajili ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuja kuleta changes kubwa kwenye club. Urejeo usajili kama wa Jonathan Sowah, Neo Maema, Bajaber, lakini Yakub Suleiman, Wilson Nangu ni sajili ambazo naziona zitakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 25-26. Vivyo hivyo kwa upande wa Azam FC, sajili walizozifanya ni kwamba wanaonyesha wanataka kufanya kitu mwaka huu 2025-26, ingawa mara zote Azam hajawahi kufanya sajili mbaya, lakini mwaka huu kafanya sajili bora, ukizingatia pia wana kocha ambaye ana experience kubwa sana barani Afrika, Florent Ibenge. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars wamemweka Clatous Chota Chama ambaye alikuwa Young Africans msimu uliokwisha, tunafahamu CV yake. Lakini mwisho kabisa tunaye